Mimi kama nimepewa barua na idara ya kazi ikanipa haki kabisa, alafu tena ninaambiwa nirudi mahakamani, huoni hapo ni kusumbuana na akili, wakati barua iko wazi kabisa inasema mpe hivi na hivi na hivi, alafu tunarudi tena kuanza upya wakati maamuzi yalishatoka. Idara ya kazi ikishatoa barua kwane mpe milioni 1 au milioni 2 au milioni 3, tayari hayo maamuzi huwezi tena kuyakoroga. Na ndilo swali ambalo tunashindana nalo hili hapa. Kwa mfano mimi nimeshapewa nipewe milioni 8, mwajiri ananipa milioni 2 na barua inasema nipewe milioni 8. Huoni tayari ni uonevu? Alafu nikifika kule wananikwamisha tena. Ndio maswali kama hayo. Sasa barua ya serikali kama hii ikishatoa maamuzi, wewe unarudije tena kuanza mwanzo?
Nimekuelewa vizuri sana.
Tena napenda unielewe. Mimi ni msomi.
Na
Ndio maana nimekuja hapa tuwekane sawa, hatutaki uonevu.
umekamilika. Sawa.
Kwa hiyo mahakama nayo ipende, lakini na yenyewe iwe na uwazi, isidanganye wananchi. Uwazi ni kwamba serikali ikishatoa maamuzi, barua hii nenda kachukue milioni 8, sitaki tena nisumbuke. Na hii barua ni ya mkuu wa mkoa, ashughulikie swala langu, nipewe hela yangu mara moja niondoke. Nimeshaondoka, nimeshachoka sana. Yaani mimi nachezewa kama mtoto mdogo. Mheshimiwa, hii barua yako ushughulikie swala hili mpaka napewa ile hela ambayo serikali ilinipa. Sirudi mahakamani, nipewe ile ya idara ya kazi, mchezo uishe. Hiyo hapo mkuu wa mkoa. Mimi siongei tena, ni hapo.
Mzee alivyoeleza hapa, tukiondoka hivi inabaki picha ya kwamba mzee ana haki na ameonewa, anadai milioni zake 6. Sasa wewe unayesikiliza, ukipata ukweli wa milioni yake 6, maana yake lazima uhakikishe hiyo milioni 6 inapatikana. Na kama kuna mtu yuko ndani ya hili eneo la mkoa wa Arusha ambaye anahusika na ulipaji wa milioni 6, mna uwezo wa kumsamoni, mna uwezo wa kumuita hapa ili aje atoe hela ya nani? Zoezi lina maana sana watu wakiondoka na majibu yao.
Asante.